Alexander TV for professional update.
Labda tumuulize Edwin binafsi, angependelea tumtolee shilingi ngapi kwa niaba ya Alexander TV. Edwin, tuambie.
Wapi?
Kama unavyomuona Queen Edwin ameshika kamera mwenyewe kabisa kwa tabasamu zito.
Nawashukuru sana kwa kunisapoti, nawapenda sana na mzidi kuwa na moyo kama
Kumpa mic ni wewe.
Ni shemeji yangu Dieudonné, nakuhitaji hapa
Mike ya shida.
Eti?
mbele.
Mike ya shida.
Asante sana. Wapi Jedo? Na akiwa anasimama jamani, naomba mumpe maua yake ya kutosha, au sio? Wapi Jedo?
Oh.
Tuachi mtu. Shamba la mtu, au sio? Yuko wapi? Oe, kwenda Jedo. Wapi Dieudonné? Eh bwana, Dieudonné kaingia mitini nini?
Unasikia? Unasikia?
Jamani, akiwa anasogea piga makofi jamani kwa ajili yake.
Waue, waue baba.
Huyo ndio mtu wa kwanza ambaye ni mtu special sana katika siku ya leo, au sio? Ndio katajwa, sio wewe. Au vipi? Bwana Dieudonné, naomba jamani, naomba mniazime macho yenu, au sio? Macho yenu pamoja na masikio yenu. Huyu ndio mtu wa kwanza ambaye ametajwa ni mtu special katika siku ya leo, ambaye ni shemeji yake, au sio? Na kwenda kumuuliza kwamba anatoa shilingi ngapi kwa ajili ya kula kipande cha keki.
Watoto hao.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, tunazidi kupiga mwingi ndani ya sherehe, vibe ni kali, shosho soa kitoto zaidi sana.
Jamani, hamjambo? Wanyamwezi wenzangu, mkono juu. Asante sana, naipenda hiyo. Sawa.
Tunamwona Queen Edwin anashikilia kipande cha keki, pembeni akiwa ni shemeji mtu amewaka kama unavyomuona.
Keki nzuri kabisa. Ila wacha mimi nichangie shilingi 10,000.
Asante sana jamani, pigeni makofi kwa ajili yake.
Okay, tazama, wow, inapendeza sana.
Kala keki kwa shilingi 10,000, au sio? Kala keki kwa shilingi 10,000.
Ametoa 10,000 ili kula kipande cha keki.
Eh bwana, naomba usogee hapa kwa mbele, hizo 10,000 10,000 unazichukua wewe au vipi?
Unaona hiyo? Mambo sio ya kitoto mzee, mambo sio ya kitoto mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online.
Kuna chakula huko au vipi? Eh bwana, anakwenda kumtaja mtu mwingine ambaye ni mtu wa pili, au sio?
10 oza.
Anakwenda kumtaja mtu wa pili.
Tunaona Mrs. Edwin anaenda kumtaja mtu wa pili atakayefuatia kula keki.
Sherehe wangu wa pili naenda kumtaja chibaba langu Juma Mboto.
Jamani, pigeni makofi kwa ajili ya chibaba, au sio?
Oza, oza, shosho ameenda kumwita baba la baba, baba la baba, boss the boss, Juma Mboto.
Wapi chibaba wake? Chibaba wake yuko wapi jamani? Baba huyo, au sio? Wapi baba? Jamani, akiwa anasimama piga makofi kwa ajili yake.
Juma Mboto anaenda kusimama kula keki kwa ustaarabu kabisa.
Pigeni makofi kwa ajili yake akiwa anasimama, au sio?
Juma Mbuto kwa tabasamu kali.
Yuko wapi chibaba wake? Chibaba wake yuko wapi?
Da, inapendeza ipendezi.
Hebu naomba uweke hapa, alafu wewe ushikilie hii box hili hapa.
Mtazamaji wa Alexander TV Online, kama unavyoona Chibaba ameamka wewe, na kundi nzima la After All Brand limeamka kuona Chibaba ametajwa na amesimama.
Wapi chibaba wake? Inapendeza, haijapendeza?
So mtazamaji wa Alexander TV, ni vizuri sana kufuatilia kipindi hichi cha Happy Birthday ya Mrs.
Inapendeza, haijapendeza? Wewe ulikuwa unamjua chibaba wake, mbona umemjua leo? Inapendeza, haijapendeza?
Edwin, I mean ya watoto wa Queen Edwin.
Tuendelee tusiendelee? Nakwenda kumkaribisha chibaba aongee mawili matatu, alafu aseme keki anakula kwa shilingi ngapi, au sio?
Amemsimamisha Chibaba wake, yani baba la baba Juma Mboto kabisa.
Sherehe oye!
Oza da, Juma Mbuto anakwenda kuongea maneno kidogo, pesa nyingi, ndio kazi ya
Sherehe oye! Ya, sina mengi ya kuongea, nitaongea machache tu. Napenda kutolea mwanadada Edwin kama alivyosema, ndo hivyo, ila na 50,000 yangu hapa nitaitoa kwa kula keki sasa hivi.
nafanya. Oza, mtazamaji wa Alexander TV Online, bosi ametoa 50,000 kwa ajili ya kula keki tu.
Jamani, piga makofi kwa ajili yake. Pigeni makofi kwa ajili yake.
Mambo sio ya kitoto zaidi sana.
Hatuachi mtu. Moja hiyo, au sio? Mbili hiyo, au sio?
Mambo sio ya kitoto.
Tatu, nne, tano.
1, 2, 3, oza 5 hizo.
Asante sana jamani. Pigeni kwa ajili yake.
Sorry, nilianza kuhesabu nyuma. Kula keki hiyo. Oh, ajali ajali.
Asante sana jamani, mpeni maua yake kwa makofi.
Da, Juma Mbuto apewe maua yake kabisa. Mtazamaji wa Alexander TV Online, mambo sio ya kitoto zaidi sana.
Hatuachi mtu. Mpeni maua yake kwa makofi. Hebu naomba uende kumtaja mtu wa tatu ambaye ni mtu special katika siku ya leo.
Anaenda kutajwa mtu wa tatu atakaye kula keki. Mtazamaji wa Alexander TV Online, ni watu special bado wanaendelea kutajwa.
Sherehe, atakaye kula keki watatu ni kaka yangu mpendwa Wizgeng.
Oza, Mr. Agachu, Mr. Agachu anakwenda kula keki wa tatu. Ko kuna maneno atakwenda kuongea, maneno kidogo, pesa nyingi.
Hatuachi mtu. Wapi Mzgege? Jamani, mpeni maua yake kwa makofi akiwa anasimama. Mpeni maua yake kwa makofi.
Mr. Wizgenge anasogea kula keki au kuwa kama mtu wa tatu.
Hatuachi mtu. Wa baba, keki unakula kwa shilingi ngapi dadi?
Oza, tu anakwenda kusikia.
Ola. Mimi sina hela ujue. Oh, sina hela bana.
Aha. Wizgenge, Mr. Agachu anakuambia mfuko uko vibaya.
Oh. Bosi kasema 50.
Mfuko.
Bosi natoa 50,000. Na mimi natoa 50,000.
Jamaa anashindana bosi huyu.
Asante sana, akatoa shilingi 50,000.
Mambo hayo.
Asingetoa hela keki yetu asingekula.
Ametoa 50,000.
Au vipi?
Wiz Gang ametoa 50,000.
Hebu tunakwenda kuzihesabu, au sio?
Mambo sio kitoto zaidi sana mtazamaji wa Alexander TV Online.
Kwa anatoa nyingi mwanangu, au sio?
Bashasha
Moja moja. Moja hiyo, mbili, tatu, nne, tano.
2 3 5.
Jamani, mpeni makofi yake.
Woza Mr. Gacho ametoa 5.
Mpeni makofi yake. Au sio?
Ape mawa yake jamani.
Hebu naomba umtaje mtu mwingine ambaye ni mtu wa nne.
Mr. Wiz Gang. Anakwenda kumtaja mtu wa tatu kula keki. Mrs. Queen Edwin. Da. Vibe sola kitoto mtazamaji wa Alexander TV. Huu ni muda wa kula keki.
Elewe.
Huu ni muda wa kula keki.
Elewe.
Anakwenda kumtaja mtu wa nne.
Wangu wa nne naenda kumtaja Rock Nation.
Rock Nation karibu.
Wapi Rock Nation? Jamani, asimama mpeni makofi yake.
Woza. Rock Nation stage ni ya kwako babu.
Mpeni maua yake kwa makofi, au sio? Wapi Rock Nation?
Rock Nation ndio mtu wa nne kula keki.
Rock Nation wapi?
Yaani watu wanne special.
Karibu sana kiongozi, naomba usimame hapo.
Rock Nation ni mtu wa nne.
Jamani, inapendeza haijapendeza?
Da! Inapendeza jamani.
Tuendelee tusiendelee?
Da! Vibe ni kali, vibe swala kitoto.
Asante sana baba, keki yetu nakula kwa shilingi ngapi?
Da, kwanza habari zenu. Da, nashukuru kwa vibe la leo na kwa heshima yako pia. Mi pia na 50, lakini ni kwa niaba ya Talent Music nzima.
Oza.
Asante sana jamani.
Talent nzima imetoa 50,000
Tunakwenda kuhesabu, au sio?
kwa ustaarabu kabisa.
Tunakwenda kuhesabu.
Oza.
Tunakwenda kuhesabu.
Twende kwa hesabu.
Weka mbili mbili baba, tuelewe au vipi?
Tuazime mate jamani, mwazime Rock Nation mate. Mambo sa kitoto.
Moja hiyo, au sio?
1
Mbili, au sio?
2
Tatu, nne,
3 4
tano. Asante sana jamani.
5.
Mpeni maua yake kwa makofi, mpeni makofi.
Okay, kwa tabasamu bashasha na kwenda kula cake mtu wa nne akiwakilisha Talent Music nzima.
Piga makofi, au sio? Hebu naomba umtaje mtu mwingine ambaye ni mtu wa tano.
Anakwenda kututajia mtu wa tano, Mrs.
Elewe.
Edwin.
Mtu wa tano naenda kumtaja rafiki yangu kipenzi Spade Beats.
Spedi Beat amekuwa mtu wa tano kula keki.
Spade.
Jamani, DJ, cheza na mimi, au sio?
Mtu wa tano Spedi.
Sio unashia ngoma tu sijakurusha, au vipi?
Oza.
Speed beats, au sio? Baba naomba ukae pale.
Mr. Spade ndo amekuwa mtu wa tano kula keki.
Au vipi? Eh bwana, baba, keki yetu nakula kwa shilingi ngapi? Ukiwa una hela hapo uli keki.
Da!
Au sio? Unatoka mweupe kama pepa.
Spedi ndo mtu wa tano.
Keki yetu nakula kwa shilingi ngapi?
20,000.
Da!
Asante sana jamani. Tumpe maua yake kwa makofi.
Ametoa 20,000. Spedi Beat.
Keki yetu nakula kwa shilingi 20,000, au vipi?
Spedi Beat amekula keki kwa 20,000.
Asante sana. Asante sana.
Tunaona watu special ndo bado wanapita kula keki.
Hebu naomba umtaje mtu wa sita.
Pembeni nikimwona pembeni ya Queen Edwin yupo Anifa Queen.
Elewe. Wangu wa sita nakuja kumtaja Z Sound.
Pembeni ya Queen Edwin yupo Anifa Queen.
Z Sound.
Kwa tabasamu bashasha wa sita ni Z Sound.
Wapi zaidi sawa, au sio? Ah.
Z Sound.
Oe, jamani, naomba utulivu.
Meneja wa wadogo anaitwa Founder TZ anakuja kula keki wa sita.
Naomba utulivu. Jamani, inapendeza haijapendeza?
Z Sound anakuja kula keki.
Jamani, inapendeza haijapendeza?
Z Sound. Oza.
Jamani, inapendeza haijapendeza?
Z Sound.
Tuendelee tusiendelee?
Naona leo hajaongozana na msanii wake Founder TZ kwa sababu wanazoea kufuatana majamaa kama mikia vile, ila leo sijawaona kabisa kwa sababu labda mambo amebana.
Alafu ujue nilikuwa nipo huko mbele, niwaambie kitu. Nilikuwa nimekaa mbele lakini nilikuwa sijajua kumbe ndani kuna mastaa kishenzi wamejazana kinoma, au sio? Na wengine wameingia mitini, nitakuwa wanawainua mimi.
Tuelewe hivi mtazamaji wa Alexander TV Online.
Zedi Sound, baba, keki yetu nakula kwa shilingi ngapi?
Okay?
Sherehe oye!
Oye.
Sherehe oye! Mimi kwa niaba yangu binafsi, lakini pia kwa ajili ya msanii wangu Founder, naomba namba ya M-Pesa. Siongei chochote.
Oe, M-Pesa zipo kama zote baba.
Anaomba namba ya M-Pesa.
Hebu naomba uweke namba pale.
Anaomba namba ya M-Pesa. Anaomba namba ya M-Pesa ili kuweza kuwakilisha mzigo wake kwa Queen Edwin. Mambo sasa kitoto. Oza. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Alexander TV, fanya kama una subscribe, una like na una comment ili wa kwanza kupata update kali kutoka Alexander TV Online.
Behind the camera niko na director Zege. Mdogo mdogo Queen Edwin anazidi kuburudika tu. Na kwa pembeni yake akiwa na Queen Anifa. Kwa mkono wake wa kulia yupo MC Bonge. Weza. Chi. Vibe sola kitoto mtazamaji Alexander TV. Anacheza na mziki. Anacheza na mziki Queen Edwin. Weza. Mimi naona bado Z Sound anazidi kutoa mamala. Ah, umekamilika wewe. Umekamilika. Ah, alikuwa ashasahau keki mjamaa huyu. Umetoa hela afu ukose kula keki. Oza amekula kistaarabu kabisa.
DJ. Jamani, nitangaze nisitangaze?
Okay.
Nitangaze nisitangaze? Kwa ajili ya Z Sound pamoja na msanii wake Founder akasema yeye, au sio?
Ndio.
Katoa shilingi 50,000. Jamani, mpeni maua yake kwa makofi.
Da, Oza ametoa 50,000 Founder TZ.
Mpeni maua yake kwa makofi. Naomba umtaje mtu wa sita. Naomba umtaje mtu wa sita.
Ametoa 50,000.
Shewe, mtu wangu wa sita naenda kumsimamisha Obio.
Oye.
Wapi David Kizo?
David Kizo, karibu kwenye stage.
Jamani, akiwa anasimama mpeni maua yake kwa makofi, au sio?
David Kizo anakwenda kusimamishwa mtu wa sita.
David Kizo.
Obio, ukimwangalia amependeza, ametokelezea mambo.
Wa jamani, inapendeza haijapendeza? Naomba usimame kwa pale baba. Au uwe baba.
Da, Kizo Boy Obio
Jamani, inapendeza haijapendeza? Tuendelee tusiendelee?
anakuwa mtu wa sita kula keki special.
Sema ameshachili kishenzi yani, afu amuelewi au vipi?
Weza
Baba, keki yetu nakula kwa shilingi ngapi?
amekula zake suruali moja fulani ya kishua sana.
Ashewe, kwa niaba ya Obio Brand naweza nikamuinua kwanza bosi wa Obio, manager.
Amekula suruali. Da.
Jamani, kumbe Obio na tajiri wake huko ndani, au sio?
Amemuinua manager. Oza, mambo sa kitoto. Mambo sa kitoto.
Jamani, mpeni maua yetu kwa makofi mtaje akiwa anasimama.
Kibabe zaidi.
Au sio?
Kama bosi wa Obio naweza nikakupa kile ulichonipa uhesabie mwenyewe.
Okay, tuhesabu hiyo.
Nakusaidia kwa tatu baba. Moja hiyo.
2 hiyo.
2, 3, 4, 5.
3 hiyo. 4, 5.
Jamani, pigeni makofi kwa ajili yao.
Obio so anaga show mbovu jamaa.
Hebu jamani, tajiri ule keki, au sio?
Anaga show mbovu Obio.
Tajiri huyo, tajiri anuniwi au vipi?
Kizo Boy anaga show mbovu.
Tajiri anuniwi au vipi?
Da.
Asante sana, asante sana.
Boss wa Obio amepiga zake.
Jamani, inapendeza haijapendeza?
Ameupiga mwingi Obio David Kizo.
Tuendelee tusiendelee? Makameramani nyie mnazingua, naomba msogee kwa nyuma kidogo.
Tunaangalia wa sita kula keki atakuwa ni nani? Mtazamaji Alexander TV Online.
Au sio? Naomba umtaje mtu mwingine ambaye ni mtu wa saba.
Anadunda na mziki Anifa Queen.
Mtu wa sita naenda kumsimamisha Richard.
Richard. Wanne ni Richard.
Eh bana, yuko wapi Richard? Richard yuko wapi? Kaingia bitini nini? Asante sana. Jamani, mpeni maua yetu kwa makofi.
Da, kishua zaidi amepanda.
Mpeni maua yetu kwa makofi, au sio?
Anakwenda kula cake. Mr.
DJ, jamani, Bwana Richard, keki yetu unakula kwa shilingi ngapi?
Richard. Anakwenda kula cake.
Eba nimenoga.
Oza.
Imenoga.
Mambo sa kitoto.
Eba ndo sikie alisisikia ila kusema eti ndo imenoga, imenoga. Eba ni tusikie. Eba ni mimi keki hii sina hela nyingi, unaona? Afu Edwin mimi namfanyia kwa simu. Okay? Ila nampea 20 tu.
Asante sana.
Ah, ametoa 20.
Naomba ingiza kwenye simu ya M-Pesa hapo ndo unakula keki yetu, au sio?
Richard anatoa 20,000.
Kachukue simu uje uingize kwenye M-Pesa yetu hapa, hapo ndo ule keki. Keki hailiwi bure.
Anaenda kuchukua hela kwa M-Pesa. Mambo sio kitoto, mtazamaji Alexander TV Online. Show show, vibe ni kali. Basi litajaa hela hilo. Kama unavyo, kama utani tu litajaa hela. Sio mzaha. Sio mzaha, sio kitoto.
Okay, asante sana, asante sana jamani. Anaingiza kwenye M-Pesa, au sio? Jamani, mlishe keki. Mlishe keki. Jamani, asante sana. Napendeza hajapendeza? Tuendelee tusiendelee? Jamani, Naomba mniazime masikio yenu, au sio? Mbona mmeshaboeka? DJ. Jamani, inapendeza inapendeza? Inapendeza inapendeza? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Au sio? Nakwenda kumsimamisha mtu mwingine, naanza mimi sasa, au sio? Mama kashaongea sana, nakwenda kuwasimamisha mimi mwenyewe, au sio? Nakwenda kumtayarisha mtu mwingine ambaye ni mtu mbali kwa upande wangu, au sio? Kama utachukulia poa mimi mwanangu, mimi namchukulia kontawa, au vipi? Na si mwingine ni Alexander Arthur.
Oza. Alexander anakwenda kutoa zawadi ya mtoto.
Jamani, pigeni makofi kwa ajili yako.
Kinyamwezi zaidi anakwenda kutoa zawadi.
Pigeni maelfu kwa makofi. Jamani, inapendeza inapendeza?
Oza. Da! Anaangalia, haijajaa hii vipi? Mwamba mshikaji simuelewi huyu. Mimi simuelewi kabisa.
Oh, inapendeza inapendeza?
Anaweza kupiga kavu jamaa. Anachungulia kwenye box vipi?
Baba, keki tunakula kwa shilingi ngapi?
Sherehe oye! Sherehe oye! Labda tumuulize Edwin binafsi angependelea tumtolee shilingi ngapi kwa niaba ya Alexander TV. Edwin, tuambie.
Kwa niaba ya Alexander TV nahitaji mnitolee 20,000 ya keki. Ya 200,000. 200,000 ya keki, 200,000.
Jamani, unajua vitu vya kuagiza sometimes yani vinaleta mambo mengi, au sio?
Anasema 200,000 za keki.
Keki inaagiza kutoka Kigoma hii. Kwa hiyo ina maana sometimes mtu aliagiza ni tajiri, yeye hajui bei.
Mambo hayo. Mambo hayo.
Baba, ni 200,000 kasema, shilingi 200,000 ya keki arudishe.
Mambo za kitoto.
Kama mnavyomjua Edwin mwanangu sana, au sio? Nadhani mnaelewa. Pigeni kwanza makofi kwa Edwin tafadhali. Nataka kusikiliza makofi mengi. Nataka kusikiliza makofi. Mbona watu kama wamepoa hivi? Pigeni makofi tafadhali. Sawa, sawa, sawa. Namuomba Edwin anipe namba ya M-Pesa. Alafu hapa keshi kwanza, keshi kwanza hapa. Nampa shilingi 10,000. Alafu mengine anaenda inbox kwa M-Pesa hapa hapa. Let's go.
Oza ametoa 10,000 keshi kwa M-Pesa ni 190,000 hapa hapa.
Baba, toa kwanza namba ya M-Pesa tuone kwamba imesoma shilingi ngapi, au sio? Toa kwanza namba ya M-Pesa tuone imesoma shilingi ngapi, alafu 10,000 ndio toke hapo, ndio keki yetu ale. Au unasemaje? Tuendelee katika namna hiyo, au sio?
Alexander As, jamaa atafiri Alexander TV jamaa.
Toa namba ya M-Pesa, toa namba ya M-Pesa.
Kwa niaba ya keki tu, keki peke yake ale 200,000 zote kwa niaba ya keki moja tu.
Toa namba ya M-Pesa pale.
Tena kipande jamani. Na keki ndani ya na keki ngapi ndani ya 200,000 jamani? Da, huyu jamaa atufilisi huyu, simwamini huyu. Simuelewi kabisa huyu jamaa huyu. Atafilisi Alexander TV kwa ajili ya kipande cha keki anatoa 200,000. Da! Oza. Kwa kujiamini zaidi anaenda kutia namba huyu jamaa. Oza. Casco Boy Thailand. Jamaa huyu ameshafanya kwake tayari. Ashafilisi Alexander TV.
Jamani, asante sana, asante sana. Jamani, mpeni maelfu kwa makofi.
Amefilisi huyu jamaa.
Au sio? Katoa shilingi 190,000 na 10,000 aliotoa hapa, jumla 200,000. Mpeni maua yako.
Da, 200,000 imeisha hii.
Jamaa, mlishe keki, mlishe keki, mlishe keki.
200,000 imekata.
Jamani, sasa umetoa 200,000 unataka keki kubwa, au sio?
Hii ni ndogo, hii ni ndogo. Hii ni ndogo.
Ametoa 200,000 amekula keki ndogo.
Asante sana, asante sana.
Eti ni ndogo.
Jamani, inapendeza haijapendeza?
Acha zako mwanangu wewe. Acha zako wewe.
Inapendeza haijapendeza?
Alexander TV for professional update.